Kwa hiyo ni muhimu sana kujua vita yako ni ipi. Ni hiyo. Na Yesu alisema kwamba mtu akitaka kunifuata. Yesu hakuambia wapagani maneno hayo. Hakuambia wapagani maneno hayo. Aliwaambia wanafunzi wake waliokwisha kujitambulisha kwake, waliosema wamemkubali, wamemwamini. Akawaambia sasa mtu akitaka kunifuata ajikane, ajishushe. Na akisema mimi ndio mfano kwenu, mimi nimejishusha. Nimeacha utukufu juu nikaja kuwa binadamu. Na kulicha kuwa binadamu nikaamua kuwa kwenye daraja duni. Kwa sababu ndio kanuni ya ufalme wa Mungu, kuwa chini ya mamlaka, kutii na kuheshimu mamlaka. Hili si ombi, ndio mfumo wa maisha. Kama huishi katika mfumo wa maisha ya ufalme wa mamlaka ya Mungu, uko chini ya mfumo wa ufalme wa shetani. Shetani naye ana ufalme wake wa kuasi. Na haya yote yako ndani ya hicho kitabu ambacho kitazinduliwa hivi karibuni na programu yake inaanza katika vyombo vyetu vya habari kuanzia Alhamisi. Sijatumia maneno vita yako, haya ni maneno ya kiroho na kuambia wewe, sisi tulioko hapa ndani. Lakini ukikisoma vizuri utaelewa kwamba kumbe hapa duniani kuna kanuni za kuishi za kimifumo ambayo usipozingatia kanuni hizo utaumia mwenyewe. Utaumia. Na mimi maombi yangu kwa ajili yako, Mungu akufungue macho ya rohoni, ujitambue siku ya leo, ujinyenyekeshe kabla hujanyenyekeshwa na Mungu. Usiombe kunyenyekeshwa na Mungu. Usiombe kunyenyekeshwa na Mungu.